Hujambo na karibu sana kwenye uchambuzi wa habari za michezo pamoja na burudani, ikiwa ni siku nzuri kabisa, siku ya Jumatatu ya tarehe 24 ya mwezi wa 4 mwaka 2023. Nikukaribishe sana kuweza kuangazia kile ambacho kimeweza kuandika kwenye magazeti ya michezo pamoja na burudani hii siku ya leo. Lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na wananchi Yanga kuweza kupata ushindi ugenini dhidi ya Rivers United, mchezo ambao umechezwa hapo siku ya jana pale nchini Nigeria, na wananchi Yanga kuweza kupata ushindi mnono ama ushindi mzito wa goli 2-0, huku misumari yote miwili ikigongelewa na mshambuliaji hatari kutokea nchini Kongo. Hapa tunamzungumzia Fiston Kalala Mayele, mzee wa kucheka na nyavu. Lakini pia wekundu wa Msimbazi Simba siku ya Jumamosi waliweza kupata ushindi kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam dhidi ya Rivers United. Nikukaribisha sana kuweza kutazama habari zote za michezo pamoja na burudani hii siku ya leo, ikiwa ni siku ya Jumatatu ya tarehe 28. Mkononi mwangu hii siku ya leo nimeweza kufikiwa na magazeti mengi. Gazeti Champion likiwa limeweza kupambwa na habari kuhusiana na wananchi Yanga, bila kusahau kocha Robertinho anasema ya kwamba Simba Sports Club bado hawajatolewa kwenye hatua ya robo fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini pia gazeti Mwanaspoti tuliko nalo hapa likiwa limesheheni habari za michezo pamoja na burudani. Nikukaribisha sana na moja kwa moja bila kupoteza wakati na kamata gazeti la Champion lenyewe likiwa limeanza kwa kusema ya kwamba nyie hapa bado kwa Mkapa, Mayele amaliza show, Mwamnyeto gumzo kwenye uwanja wa Rivers United. Hapa wanazungumziwa wananchi Yanga ambao wameweza kupata ushindi wa goli 2-0 kule nchini Nigeria. Lakini Baleke atoa kauli ya kutisha Simba. Lakini coach Nasreddin Mohamed Nabi anasema bado sijaridhika kabisa na kiwango cha wananchi Yanga. Lakini Robertinho anasema subirini tutaona, bado tupo ndani ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Lakini Twaha Kiduku anasema yule kiziria hakuwa wa kawaida. Ni bondia Twaha Kiduku anasema bondia alopigana naye, bondia kutokea nchini Georgia, hakuwa wa kawaida kabisa. Hili ni gazeti Champion. Gazeti Mwanaspoti linasema kwamba sisi ndiyo Yanga, lakini Fiston Mayele na Mwamnyeto watakata. Yanga inapiga kote, yasubiri rekodi mpya ndani ya klabu ya kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini Simba yaishtaki Wydad Casablanca CAF. Lakini pia jeshi kamili linaanza safari, Robertinho awachimba mkwara Wydad Casablanca. Hili ni gazeti la Mwanaspoti. Lakini gazeti Mwanahabari nasema Yanga yalipa kisasi, yaichapa Rivers United 2-0. Lakini Hassan Dilunga kurudi tena ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Lakini CAF yaingilia sakata la kufungwa kwa uwanja wa Mkapa. Hili ni gazeti la Mwanahabari. Uhuru wenyewe anasema ya kwamba Yanga hii noma, Mayele aichinja Rivers United, njia nyeupe kuelekea nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini Simba kusaka rekodi mpya Afrika. Hili ni gazeti Uhuru. Lakini gazeti la Taifa nasema Yanga yajiweka pazuri kutinga nusu fainali, yaipiga Rivers United nyumbani kwa goli 2-0, na magoli yote yameweza kufungwa na Fiston Mayele. Lakini gazeti wa Machinga lenyewe nasema Mayele apiga zote mbili, Yanga yaichapa Rivers United 2-0. Lakini Coastal Union yaichapa Mtibwa Sugar goli 1-0. Ni mwendelezo wa ligi kuu Tanzania bara ambapo tunaambiwa ya kwamba Coastal Union wameweza kupata ushindi dhidi ya Mtibwa Sugar. Lakini Yanga wanabalaa, Robertinho aipigia hesabu upya Wydad Casablanca. Hili ni gazeti la Habari Leo, na kwa kufikia hapa tunakuwa tumefika mwisho kabisa kwenye uchambuzi wa habari zote za michezo pamoja na burudani kutokea kwenye magazeti ya hii siku ya leo. Lakini kwa habari nyingine za michezo pamoja na burudani, endelea kusalia nasi Sports Mix Online, tutakuwa tukikuletea hapa habari zote za michezo pamoja na burudani. Asante sana, endelea kusalia nasi kwa habari zote za michezo pamoja na burudani kila siku masaa 24.